80s Vibe 80s Vibe Series. Exclusive, impressive 80s Vibe Series. Hosted by Paul Oseni. Exclusive interviews, music, life stories, and more.
I mean, it feels so good.
80s Vibe Series.
Ladies and gentlemen, ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu pendwa cha 80s Vibe Series. Leo tena siku nyingine ambayo kwangu ni muhimu sana sana kwa sababu nimewaletea legend mwingine ambaye amekuwa kwenye hii tasnia for many years. Kwa hiyo tutachukua muda mfupi kumuuliza maswali, kudiscuss vitu mbalimbali. Najua wengine mlikuwa mfahamu vizuri, mtamfahamu sasa vizuri kutokana na interview tunavyoendelea kuprogress. DJ Ibony,
Yes.
welcome to this.
How you doing, bro?
Oh yeah, I'm fine, I'm fine.
Yeah.
Thank you for taking time kuja kwenye hii kipindi.
Yeah.
Nimefurahi sana kukaa na wewe leo ili tuweze kudiscuss mambo machache kuhusu music.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa unajua kuna watazamaji wetu wengi sana ambao hii tasnia ya music wanaichukulia kama ilivyo, lakini nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikaa na wewe ukaanza kuchambua chambua miziki mpaka nikasema mimi sikujua kumbe mimi sikujua tofauti.
Ndio. Yeah.
Mimi wakishasema 80s najua ni 80s, 90s najua ni 90s, lakini sasa vile vitu vidogo vidogo nafikiri ni muhimu sana kwamba watazamaji wetu pia wajue.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Unajua ukishare your knowledge it goes long way.
Ndio.
Kwa hiyo sasa naomba utusaidie kutuchambulia hii miziki.
Sawa sawa.
Watu tunajua tu miziki of 80s. Jaribu kuiweka in perspective ile ya layman's language, usiende too technical ili kwamba wote tuweze kuelewa.
Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa. Kwanza nashukuru sana, nakushukuru sana Bwana Paul UK na kipindi chako hichi, kipindi kizuri sana kwa kweli, kinavutia. Na kiufupi tu mimi naitwa Ibony, Ibony Moalim, wengi wao wananijua au DJ Ibony, na nimefanya kazi hizi za DJ kwa miaka mingi, miaka ile ya zamani kabisa nilikuwa nafanya DJ. Lakini wengine wanaweza kujiuliza, bwana, hili chimbuko limetokea wapi? Mimi mjomba wangu alikuwa DJ, DJ Rujo, ambaye alileta disco la Jet Set hapa mjini, akazunguka zunguka nao mikoa mbalimbali huko. Lakini leave alone that, bado kuna chembe chembe za damu ya music katika familia. Bado na brother wangu ambaye ni Waziri Njenje, most of people wanamjua kama Waziri Njenje, rest in peace. Huyu ni brother wangu kabisa, Waziri Ali. Kwa hiyo kimsingi kwenye music humo tumeishiishi humo, na mimi mwenyewe nilikuwa nafanya mambo ya music way back, nikatoka kwenye music nikaingia kwenye DJ, hivyo production, vitu vingi nimefanya, lakini all in all tuanzie hapo labda Paul alipoanzia kuzungumza kuhusiana na trend ya mziki ule wa 80s. Ule mziki wa 80s, mwanzo kabisa walipokuwa wanaanza kufanya mziki wa 80s, tuseme kwenye between 70s and 80s, hapa kulikuwa na tofauti kubwa sana ya mziki kwa sababu hawa walikuwa wanamziki wa miaka ya 70 kwenda 80 walikuwa ni wanamziki ambao wanatumia zaidi skills, yani mtu yani ule uwezo ule binafsi tuseme. Kwa hiyo utakuta group nyingi zilikuwa kwa Marekani kule walivyoanza, unakuta anaangalia huyu ana uwezo wa chombo gani, huyu chombo gani, chombo gani, wanakutana pamoja, sasa wanaweza kupiga Kikatoka kitu fulani. Lakini wakati huo sasa wao walitumia uwezo wao mkubwa sana kwenye kufikiria kwenye mambo ya chords na nini, zile chords zile za music, kupanga chords, kupanga zile melodies, unaona. Lakini kila miaka inavyozidi kuenda, mambo yanazidi kubadilika. Kwa hiyo sasa unakuta watu wa kutoka 70s kwenda 80s, wao hata recording zao studio zilikuwa zile ni 4 track recording, ambao nikisema 4 track recording ni mashine za kurekodia zenye njia nne.
Nne. Okay.
Kwa hiyo ina maana wakitaka kurekodi mziki ni lazima kwenye njia moja labda wanaweza kupitisha vyombo vya aina mbili. Let's say blowers, labda wanaweza kukaa, labda akaambia bwana yule sax kidogo akaingia pa pa pa, na yule labda horn sax na lakini kwenye njia hiyo hiyo moja.
Hiyo hiyo moja.
Kwa hiyo ina maana music ile walianza kubalance kutokea nje kabla haijarekodiwa.
Nje. Okay.
Yani hapa pa huyu wewe ukipiga chombo chako una balance kutokana na, yani kwamba pige kile zaidi, huyu kile kidogo hiki, yani una balance hapa hapa kabla haijaenda kwenye mashine, kwa sababu nyie watu watatu mnapita kwenye njia moja.
Ndio hii. Huku huku kabla haijafika. Okay. Njia moja.
Unaona? Kwa hiyo ina maana walifanya kazi ngumu sana ile
Record.
kwenye kutengeneza mziki, kwa sababu ilikuwa hawana room kubwa ya kuweza kurekodi. Kwa hiyo saa nyingine walikuwa wanafanya rebouncing, labda unakuta kwenye 4 track wanaweza kufanya rebouncing wakapata mpaka 8 track labda, lakini wakapata labda 7 track labda wakaacha labda track moja au mbili kwa ajili ya kufanya mastering na nini, umeelewa? Kwa hiyo kimsingi miaka ilivyokuwa inabadilika sasa, walivyoingia miaka ya 80 kukapatikana ufumbuzi wa chombo cha aina nyingine sasa.
Yeah.
Ilikuja chombo cha kinanda ambacho kinaitwa synthesizer. Synthesizer sasa ilipokuja ndio ikawa imewapa option wao, hata kama wanatumia 4 track machine, lakini synthesizer inawapa room ya kucheza instrumental za aina nyingi. Kwa hiyo ina maana kwenye synthesizer anaweza akarekodi labda kwa mfano hi-hats, unaona, akasema labda hii hi-hats nataka ipige kwa dakika 5. Kwa hiyo akairuhusu pale ipige kwa dakika 5, lakini wakati inapiga ile anaweza kuprogram labda snare sasa, nayo akasema hii kila baada ya dakika 5 ipige, alafu kila baada ya sekunde 2 labda ipige, alafu iache ipige baada ya sekunde 2 tena, hivyo hivyo.
Akaisave ipige.
Kwa hiyo walikuwa wana program sasa kwa music kwenye synthesizer keyboard.
Kwenye synthesizer, yeah. Yeah.
Ikawa imekuja imewapa option kubwa, ndio maana tukaja kupata ile muziki ya 70 kwenda 80, it is more live music, sababu kama ni bezi mtu anapiga bezi, unaona bwana. Na bezi labda kama atadondoka bezi, kwa sababu hiyo line hiyo njia ya bezi hapiti peke yake, labda anapita na mwenzie, labda anapiga labda rhythm, labda tingalingan tingalingan tingalingan, yule bezi du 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 du, umo umo wanapita pamoja, lakini wanajibalance kabla hawajaingia kwenye ile njia.
Mwanzo mwisho. Rhythm, yeah. Na anakuja na bezo du. Kwa njia moja. Kabla hajaingia ndani. Yeah.
Unaona? Kwa sasa ile synthesizer keyboard ilivyokuja yenyewe ikatoa room kubwa sasa. Kwa hiyo instrumentation sasa wakawa too rich. No. Lakini sasa kitu ambacho kilikuwa very challenge kwa wanamuziki wa 80s sasa ilikuwa ni ile tu ku interchange sasa instrumentation, kwamba kinatoka chombo hichi kinaingia hichi, baada hichi kitatoka hichi, kinatoka hiki kitaingia hiki.
Kinaingia kingine.
Pale ndio ilikuwa kazi iliyokuwepo sasa kubwa, kwa sababu una dakika 5 ya mziki, lakini dakika 5 kumegawanyika Kumegawanyika mara tano, dakika moja moja, sawa.
Mm. Mm.
Na wakatengeneza sasa mfumo kabisa, mfumo kabisa kwenye labda kwenye dakika 5 hizi
Mhm. Mm.
utapata labda dakika 2 ya intro, ya intro, yani kwamba kwa sababu walikuwa na consider mpaka DJ, unajua kwamba hapa DJ anaweza akapata room nzuri ya kusync na mziki mwingine.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanaweka pale, wanaweka ile 5 labda 2 seconds labda 2 seconds labda pale introduction, alafu na kule mwisho wa nyimbo nako utaweka 2 seconds ya outro.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mziki unakuja ukianza tu kutakuwa na vitu fulani vinapigwa kwa ajili ya introduction.
Inapigwa. Mm.
Baada ya hapo labda itapiga rolling, wataanza na baya nani, wataanza na ile ba sasa inapoanzia kutoka from the 2 seconds.
Mm.
Kwa hiyo wataenda nayo ile sasa, wakienda nayo ile wanajua rolling rolling, ya, walikuwa wanatengeneza ishara sasa ambazo labda zitamwita mwimbaji, labda chukue second zingine kama 5 seconds labda au 6 seconds, ndio itapigwa rolling, mwimbaji ataanza kuimba.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ataenda na uimbaji ule, baada ya dakika moja, dakika moja na sekunde fulani hivi chorus inaingia.
Mm. Inaingia.
Kwa hiyo sasa wao walikuwa yani kwenye kuprogram mziki ndio ilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu sasa unakuta wengine wale wenye umahiri wa hali ya juu sasa wanaweza kutengeneza mpaka ile bridge, unakuta katikati hivi wanakuwa kama kuna kibwagizo daraja, unaona bwana, pale katikati pale ngoma inakwenda, alafu pale inaweza ikaja ikabwagwa pale, ukasema ah, mbona kama imebadilika kama nyimbo nyingine sasa imeingia, alafu anarudi kwenye ile
Mm. Kazi kubwa. Mm. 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 Yes. Bwana yeah. Nyingine hii alafu wanarudi kwenye ile ile mtiririko wao.
mtiririko wao.
Mm.
Na unajua most of this American music sana sana wao wanacheza kodi tatu tu, unaona bwana, kodi tatu tu, wanatembea humo kwenye kodi tatu, wanatembea na three chords.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini unajua kwenye kuimprovise sasa, kwenye kuimprovise unaweza ukazania kama vile ah, mbona kodi nyingi, lakini kodi zinaweza kuwa tatu, lakini mtu akatamba tamba huko akarudi anakuja kukaa pale pale kwenye zile kodi zake tatu.
Mm. Mm. Karudi. Mm. Na hapo kidogo kabla hujaendelea, inaonekana Wamarekani ndio walikuwa na influence sana kwenye changes of music, hivyo ulivyokuwa unakwenda from 70 unakuja 80, sasa unaanza kuzigawanya kidogo kidogo. Sasa kwa waimbaji kama British singers kulikuwa kuna tofauti ama na wenyewe walikuwa wanakwenda na trend hiyo ambayo jamaa wanakwenda nayo?
Tofauti
Mm.
ilikuwepo kwenye rhythm, kwenye rhythm.
Okay.
Unaona hawa wakati sasa wanapiga mziki huu wa keyboard, wanatumia keyboard ambayo synthesizer keyboard, na keyboard ile synthesizer imewapa over 48 tracks, yani unaweza kuingiza vyombo 48.
Mm. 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 Na nane.
Ni wewe tu kichwa chako tu, kipi kiingie, kipi kitoke, kipi hichi kipige baada ya dakika ngapi, unaona.
Je, wapi? Mm.
Kwa hiyo sasa kwa upande wa watu wa Ulaya, wao sasa wakawa wamegundua mashine tofauti ambao wanatumia Marekani.
Mm. Mm. Marekani. Mm.
Unaelewa bwana eh?
Mhm.
Sasa ule mziki unaotoka Ulaya ukienda Marekani, wa Marekani wanasema this is house music.
Mm. Okay.
This is house music au wanauita electro funky.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kule watu wa Ulaya walitengeneza electro box sasa, electro box sasa ile ndio wakawa wanatumia sana.
Box. Okay. Mm.
Na electro box yani mziki wake ni ule ni kama vile tunavyosema zile mziki club bangers zile.
Mm. Yeah.
Ting, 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 tu, tu, tu.
Mm.
Yani kiki tunakwenda na kiki inagonga, yani huwezi kukaa ile inakupa
Mm. Mm. Mm.
kwa hiyo wengine wanaita club bangers kama vile unaona kwamba ni kitu ambacho wewe utatikisika tu, unaona.
Yeah. Mm.
Sasa ulikuwa ule mziki ule ukienda America wanasema this is house music, au wakitaka kuingiza kwenye mifumo yao ya muziki yao wanasema ni electro funky.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wao nao wakawa wanaanza kupiga sasa Wamarekani nao sasa, kwa sababu waliona kwamba bana, huu ni mziki ambao unakupa ile unakupa ile yani unakupa mzuka fulani hivi tu wa kucheza tu.
Yeah. Una boom. Yeah. Msisimko. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa waka introduce nao pale, lakini lucky enough wakati ule wa miaka 80 bado kulikuwa na group nyingi sana ambazo zilikuwa zinatokea America vile vile, zinatokea UK lakini ambazo zimekwenda zimefanya vizuri sana America.
Mm. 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 UK, yeah. Mm. Marekani, yeah. Mm.
Na mpaka wengine wakasema, ah, wazungu vipi, lakini mbona unapiga real funky soul music, yani mziki ambao soul imeshiba.
Mm.
Kama group kama 52nd Street walitokea Uingereza.
Mm. Uingereza, yeah.
Kuna group kama Five Star walitokea Uingereza.
Mm. Uingereza, yeah.
Total Contrast walitokea Uingereza.
Kutoka Uingereza. Mm.
Na
Changes. Kuna group moja kwa inaitwa Changes. Kama Changes.
Change Change ni wa kule kule Marekani.
Change, yeah. Ni wa Marekani? Okay.
Lakini hawa Total Contrast kuna group walianzisha nayo ikafanya vizuri vile vile pale pale Marekani.
Mm.
Kwa hiyo ina maana miziki ikaja ikaingiliana automatically.
Mm.
Automatically. Loose End walitokea Uingereza.
Uingereza.
Kwa hiyo Soul to Soul walitokea Uingereza.
Uingereza, yeah. Mm.
D-Mob walitokea Uingereza. Yaani group nyingi nyingi sana, ziko nyingi ambazo zimefanya vizuri, zimefanya
Mm. Mm. Baada ya kwenda Marekani.
multi platinum sales na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini sasa tofauti yenyewe ndio ile wale walivyo sasa kutoka kwenye walivyotoka sasa kwenye kutumia synthesizer keyboard.
Mm. Mm.
Sasa miaka imeshabadilika sasa, inaingia miaka 2000 sasa ndio unaingia kwenye miaka 2000.
Mm. Ndio.
Na hapo ilivyofika 2000 kukagunduliwa teknoloji nyingine, unaona bwana, ikagunduliwa mashine nyingine ambayo mashine ya sampling.
Mm. Mm. Okay.
Sasa ilivyogunduliwa mashine ya sampling
Hiyo sasa mwanzoni mwa wameshavuka 80s, tuko 90s ama bado ni 80s? Yeah, sampling.
80s 80s ilivyoondoka 80s kwenye 2000 sasa
Bado. Mm. Okay, yeah. Mm.
kwenye 2000 pale ndio ikagunduliwa mashine ya, lakini early late 90s, late I mean late 80s ndio iligunduliwa ile sampler.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo late 80s ikaanza kutumika sampler,
Mm.
ambayo sampler ikawa imekuja imempa option sasa kwa watu kuanzia pale late 80s mpaka 90s na kuendelea mpaka 2000 huko, wote wakawa yani mziki wao sasa umepata, especially ma producer walikuwa wafanyi kazi kubwa sana, sio kama ile ya 80 kwamba watu wakusanyane, huyu mwenye fundi wa hiki wa hiki.
Mm. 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 Ya synthesizer. Yeah.
Hapana, hiyo yenyewe sasa anasema tu bwana, unauona huu muziki labda kaupiga Paul.
Mm.
Sasa muziki wa upiga Paul unalia ta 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 ta. No.
Mm.
Sasa ile sampler sasa anasema bwana, mimi nataka kuchukua hicho kipande tan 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 tan.
Mm. Mm.
Kwa sasa anaweza kuchukua hicho kipande kutoka kwenye sampler sasa, kutoka kwenye mziki ule wa 80 sasa, mziki wa 80 sasa.
Mhm. Muziki, yeah. Wa Mm.
Ndio maana walifanya sampling sana miziki ya 80.
Mm. 80, yeah.
Kwa hiyo akishachukua hicho kipande kinachokwenda ta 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 ta, yeye sasa
Ongezea.
anaweza kukipa mlio wowote kwamba
Okay. Okay. Mm.
anaweza kageuza ikawa drum, anageuza ikawa snare,
Yeah, okay. I get it. Mm.
amegeuza imekuwa snare, akageuza ikawa kiki,
Mm. Mm. Mm.
yani kile kile anacheza nacho.
Mm.
Kwa hiyo sasa wakawa yani wamepata uwepesi zaidi wanamuziki wale wa miaka hii ya
Yeah.
ya 90 tuseme, late 80s mpaka 90s, walikuwa mpaka sasa 90s mpaka 2000 wako wanatumia mfumo ule wa sampler, kufanya sampling sasa.
Late 90s mpaka 2000. Late 80s, yeah. 90s, okay. Sasa. Okay.
Ndio maana ukaona nyimbo nyingi zote ukizisikia hizi za vijana waliopiga miaka 90, zote nyimbo za zamani, zote nyimbo ni za zamani.
Okay. Zamani, yeah. Ila mfanya sampling.
Umefanya sampling.
Okay.
Na wenzetu uzuri wao walikuwa na wana zile library tuseme, music library, ambao unaweza kwenda kwenye music library unasikiliza, unakuta yani kuna miziki aina nyingi.
Yeah.
Sasa wewe unaweza ukachomoa tu, huyu nani, nani, Barbara Streisand, umeelewa?
Kwanza kusikiliza.
Sasa Barbara huyu mbona sijai kumsikia? Kwa hiyo ukachukua ile nani, ile record yake, ukasoma lyrics na ukachukua ukaweka ukasikiliza mziki anaoimba. Kwa hiyo sasa pale wao wakawa na option sasa, wakasema mimi nitaurudia mziki huu namba 2 labda namba 3 wa Barbara
Yeah.
Streisand, nitaurudia mwimbo huu. Kwa hiyo sasa wakiingia studio wanaofanyia sampling ule mziki na lyrics pale zile zipo, na kwa hiyo ilikuwa ni rahisi hizo nyimbo.
Okay.
Naona mfumo wote waliotumia ni wa kurudia rudia hizo nyimbo, lakini wamezirudia sasa kwa tempo tofauti sasa, tempo yao sasa, kwa sababu wao miaka ya 90 nao mziki wao ulibadilika kwenye tempo. Kwa sababu miziki ya miaka 80 tempo zilikuwa zote unapata kuanzia 80 na 82 unakuja mpaka 122 tempo, ule mwendo wa mziki ule mpaka 122 unapata.
Yeah. Wow.
Kwa hiyo sasa ina maana kutoka 82 hivi, 82 hivi mpaka 122 ilikuwa ndo tempo zilikuwa zinatumika miaka 80. Sasa walivyokuja wao miaka ya 90, wao wakai low tempo, yani tempo yao ikawa inaanzia kwenye 82 mpaka 100. Most of them, majority wanatumia tempo hiyo hapo, unaona bwana. Kwa hiyo unakuta sasa miziki yao yote inakuwa ni kama low tempo. Kwa hiyo hata kama akichukua nyimbo kwa mfano kama Saturday Night labda, ta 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 ta, unaona akichukua hiyo yeye anaishusha tempo.
You got baby.
Kwa hiyo sasa utasikia tu ta dum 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 dum. Unaona, sasa unapata ile vibe unapata, lakini sasa mziki umeshakuwa ni mwingine, na wewe kama hujawahi kuusikiliza huu wa Saturday Night utaona bwana, hii nyimbo hii hatari.
Yeah. Umebadilika. Ule wa kwanza. Yeah. Kama alafu unaweza kusema kama nimeshaisikia.
Kuna vitu fulani unapata vina click, unasikia kama hii tune kama ilikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo nyimbo nyingi, most of the nyimbo za miaka 90 zimerudiwa kwa mfumo huu wa sampling.
Okay. Sasa kitu kama hicho ilikuwa unakwendaje na copyright? Ukifanya hivyo hiyo sampling muziki ilikuwa inabidi hiyo hiyo bendi ndio ipige, ama hata mwingine anaweza kufanya as long as amesha change kwenye hiyo sampling, basi huo muziki hawezi akaingia kwenye problem ya kuwa sued?
Yani wao lucky enough wenzetu walitengeneza platform nzuri sana ya kwenye mambo ya music, copyright na kila kitu.
Ndio.
Yani wao walikuwa yani wana jukwaa ambalo liko pana sana, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile jukwaa lile pana linaweza kukupa option wewe ukauza melody, yani ile melody inavyokwenda da, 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 hiyo, ukauza lyrics, ukauza ile beat. Kwa hiyo sasa unapata nafasi kwamba yani watu wanaweza akaja, bana, mimi nataka kununua right ya hii beat au naweza kununua right ya hii beat.
Okay, ka portion tu kadogo. Yeah.
Mwingine sasa nyimbo hiyo hiyo Anakuja kuchukua right ya lyrics.
Lyrics, okay.
Mwingine nyimbo hiyo hiyo anakuja kuchukua right ya melody.
Right ya kipande kingine.
Unaona bwana, kwa mfano kama nyimbo ya nani?
Yes, okay.
Nyimbo ya Isley Brothers, Between the Sheet.
Yeah.
Between the Sheet ina maana ametumia Big Poppa, Notorious B.I.G., ambayo copyright alinunua P Diddy na kampuni yake ya nani, Bad Boy Records.
Yeah.
Akaitumia "I like it when you call me Big Poppa, throw your hand on the hair if you're the true player", akaitumia. Lakini melody yake ya nyimbo hiyo hiyo akaitumia Aaliyah kwenye nyimbo inaitwa From the Old School to the New School. Na ile "Oh boy, what you hear from me right now, me your old school beat. I want."
Okay.
Sasa ile melody ni ya nyimbo hiyo hiyo ya Between the Sheet ambayo ni ya Isley Brothers.
Wow.
Kwa hiyo mtu mwingine alitumia ile melody akaimba nyimbo maneno yake mengine.
Nyingine, unachukua kipande chake imba mwingine.
Lakini kuna huyu alitumia beat akaimba vitu vingine. Kwa hiyo hao in fact walikuwa na platform nzuri ya usimamizi kuhusiana na mambo ya copyright na nini.
Okay. Mambo ya copyrights, yeah.
Yani huwezi kutumia tu ovyo ovyo, yani unatumia kutokana na ile misingi na makubaliano yale ambayo.
Ambayo yapo. Okay. Sasa wadugu wapenzi, nimewambia leo niko na mtaalam ambaye ametoka kwenye familia za mziki. Kwa hiyo anajaribu kunyambua hiyo miziki ya 80s. Unajua ndio maana miziki ya 80s ime live for long, kwa sababu pale ndio kulikuwa kuna transition kidogo kidogo mpaka where we are. Kwa hiyo we're going to take a short commercial break and we'll be back in 2 minutes, ambapo tutakuwa kidogo tunakwenda practical na one of my favorite DJ Ibony. See you in 2 minutes.